Namshukuru Mungu kaka. Namshukuru Mungu.
Umekuja Benjamin Mkapa kushuhudia Young Africans anavyoenda hatua inayofuata, lakini pia kuja kushuhudia boli linavyotembea. Umevishuhudia hivyo vyote viwili?
Of course, jambo la kwanza mimi kama mdau wa mpira kama Sam Simba napenda kuiangalia timu kwanza inapata matokeo. Then unakuja kuiangalia sasa. Yaani ukishaangalia jambo la kwanza la msingi ni matokeo. Sasa tunakuja kuiangalia, je, imeflow kwa namna gani? Tunakwenda kuiangalia Dar es Salaam Young Africans ina wachezaji wapya. Ina wachezaji ambao wamekuja pale kwenye usajili huu ndo mwanzo. Hawana hata miezi miwili. Si ndivyo? Wana mwalimu ambaye ni mgeni. Huyu mwalimu bado ana mifumo yake. Kuingia kwa wachezaji si kama chumvi na mchuzi. Ni lazima wachezaji waweze kuingia taratibu taratibu. Kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi hali ya hewa ya Tanzania bado kwao ni ngumu kuweza kuizoea. Vyakula ni ngumu, si ndivyo? DNA ya Yanga wengine hawaijui Yanga ina falsafa gani ya uchezaji. Kwa hiyo mimi naamini lazima wawape muda, na kuwapa muda hali yenyewe ndo hii. Ili mradi tu kocha anatengeneza, atatengeneza first 11 yake, lakini kuna watu ambao ni lazima hawezi kuwaacha ili kutengeneza balance ya timu. Mtu kama Djigui Diarra, Ibrahim Bacca, Dickson Job, hao ni lazima. Huku lazima Shadrack Boka, Israel Mwenda au labda kama vile umeona Kibwana. Hao ni wachezaji ambao wana DNA ya Dar es Salaam Young Africans. Huwezi kuwaacha. Maxi Mpia Nzengeli, hao ni watu ambao wanaipa balance team. Sasa ndo wanakuja nachomeka wale wageni ili kuingia kwenye mfumo wake. Naam.
Bwana, ukiangalia Yanga hii na Yanga ya makocha iliyopita kina Sead Ramovic huko, watu wanasema hii Yanga japokuwa ndio kocha mgeni, timu baadhi ya wachezaji ni wageni, lakini kocha anaonesha anacheza mpira mgumu sana.
Ni kweli, ni kweli. Nasri Nabi ndo alikuja kuitengeneza Yanga. Gamondi, Moviki wote walikuwa wanatembelea mifumo ule ule wa Nabi. Hata mimi leo ilikuwa kipindi kile hata Nabi alivyoondoka ukiniambia nenda kaicheze na Yanga. Na ndio maana Yanga wamekuja makocha watatu. Wote walifanya vizuri. Yanga ilikuwa ina setup zao ni nzuri, moment zile hata ungeambiwa wewe kaka uende ukakae pale kwenye kiti cha ukocha, ungeipanga vizuri Yanga na ningepata matokeo. Kwa sababu walikuwa wanatembelea nyota ya Nasri Nabi. Kwa sababu Nabi ndo ametengeneza msingi mzuri wa Yanga. Sasa huyu kocha anakuja kubadilisha mfumo wa Yanga. Hao ni makubaliano yao na management. Kwa ni lazima hapa katikati kuna kitu ata struggle. Kwa mimi naomba mashabiki wa Yanga wao wavumilivu. Huu ni mpira blaza.
Kubadilisha ndo wacheze mpira mgumu namna hii.
Mpira ni mgumu lazima. Sisi wenyewe kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Robertinho, alikuja Simba Sports. Tulikuwa tumuelewi, lakini mwisho wa siku alikuwa anapiga mpira mmoja adjective hatari, tukamkubali. Ila ndio hivyo kwamba vilabu vyetu vina pressure nje ya mashabiki. Mimi mwenyewe ni mmoja ya shabiki ambaye nilikuwa simuelewi Robertinho, lakini alikuwa mpaka anaondoka amefungwa mechi moja tuna Yanga, akaipeleka Simba makundi, akaondoka ndo akaingia Mgunda pale. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini ni uvumilivu. Hata kwenye aya ipo inna Allah ina masabirina. Mwenye uvumilivu siku zote yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Sasa kama wewe unashindwa kumpa mwenzako uvumilivu akalinda ugali wako, basi wewe kidogo una shida.
Bwana, mmeshinda goli 1-0 na Gaborone. Kesho mnacheza hapa. Naiona Simba ikitoboa kweli.
Of course kuhusu game ya kesho mimi naamini japo tutakwenda kupata athari kubwa ya kukosa mashabiki kuingia uwanjani. Lakini mimi naamini tayari Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa, ukienda kuisearch kwenye rank za CAF utaikuta. Na ukubwa wa Simba sio kwenye mdomo, kwenye vitendo. Kwa sababu tuna consistency nzuri zaidi ya miaka 6. Tuna mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri kutoka hatua ya awali mpaka makundi mpaka kwenda robo finali. Japo hatujawahi kufanya vizuri sana kwenye klabu bingwa kufika hata nusu. Kwa mimi naamini kwa Simba kufanya vizuri kwenye mechi ya kesho kwenye makaratasi, mimi naamini tayari tumeshaingia, lakini sio mchezo rahisi kwa sababu wapinzani nao wanahitaji nafasi. Kikubwa na wachezaji wangu kuwa na discipline, kujitoa kwa asilimia kubwa. La wakileta ile kwamba kama mechi ya Jwaneng Galaxy blaza.
Kwani unaziona dalili za Jwaneng Galaxy?
Kwenye mpira lolote inaweza kutokea. Usipokuwa na discipline ukamheshimu mpinzani wako kwenye mpira, basi wewe mpira utakupalia. Nenda na discipline, muheshimu opponent unaokutana naye. Cheza kwa kujituma, tumia nafasi unazozipata. Uwe makini muda wote katika mpira. Ukipoteza concentration tu ndani ya uwanja, umepotea blaza. Kwa hiyo mimi nawaombea kila la heri wachezaji, kwa sababu kesho sisi tutakuwa nje ya uwanja.
Tutakuwa hatuna ule muda wa kusema kwenda kuwapa motivation wachezaji. Hata mchezaji wako anapokosea unaenda kumshangilia, anapata ile morali ya kufanya vyema. Kwa hiyo rai yangu, nirudi kwenye hii adhabu ya CAF. Rai yangu, mashabiki wa Simba tujifunze katika hiki ambacho kimetokea. Tunaenda kuigharimu timu, hatuna timu yetu inakuwa haina shabiki wa mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Timu yetu ambayo mpaka hii sasa hivi kesho tutakosa kwenda kuichangia mapato. Timu yetu imepigwa faini ya milioni 200 ambazo hizo labda ingekuwa ni posho kwa wachezaji. Good. Lakini leo hii zinatolewa bure tu, zinapelekwa CAF. Anayekwenda kuzila sijui ni nani. Ni ujinga, ni ushamba ambao tunaofanya. Kwa hiyo hii iwe ni fundisho kwa mashabiki ambao hawajitambui. Na hii athari inatembea sana kwa mashabiki wa Simba. Na kwa hiyo wajifundishe katika hili ambalo sio jambo la kiafya kwenye mpira wetu. Asante sana brother.